Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Moja ya habari kubwa ni habari kuhusiana na Mzee Wasira kurejea kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa maana CCM. Hivyo maneno yamekuwa ni mengi kweli kweli, na baadhi ya watu wanasema kwamba Chadema kuisha habari yao kwa sababu kaingia mzee wa zamani ambaye anajua siasa vilivyo. Ukitaja wazee ambao wanajua siasa vizuri, basi huwezi ukasahau jina la Mzee Wasira. Kigogo 2014 kuna maneno ameandika kuhusiana na Mzee Wasira kuingia tena katika Chama cha Mapinduzi kuwa kama makamu mwenyekiti wa chama hiki. Kigogo kaandika maneno haya, mimi nakwenda kuyanukuu. Sasa wewe cha kufanya ni kubonyeza alama ya subscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Mara baada ya Mzee Wasira kutangazwa kuwa makamu mwenyekiti wa chama cha CCM, Kigogo kaposti picha Mzee Wasira na kuandika maneno haya: mtaalamu huyu hapa tuko naye bado. Mwaka 1975 alikuwa na miaka 30 na ndiyo mara ya kwanza kuteuliwa kuwa mkuu wa mkoa. Mwisho kunukuu. Kwa maana hapa Kigogo anasema kwamba siasa ameanza mnamo mwaka 1975 ambapo aliteuliwa kuwa mkuu wa mkoa, ndio teuzi yake ya kwanza kabisa. Mpaka hii leo amerejeshwa tena, yupo katika uongozi wa juu sana Mzee Wasira. Hivyo Chadema pengine kazi wanayo hasa mara baada ya mzee huyu mtaalamu kurejea katika siasa. Na mzee huyu yeye kasema kwamba kazi ambayo yeye ataanza nayo ni kazi ya kuendeleza maridhiano, zile 4R za Mama Samia. Mzee wetu ataziendeleza kama zilivyo, kwa maana hapa penye mti kaweka mti na penye chuma kaweka chuma, kwa maana anaendelea na moto ule ule wa Rais Samia. Unahisi Mzee Wasira kurejea katika nafasi ya makamu mwenyekiti wa chama cha CCM kutaidhoofisha Chadema kwa namna moja ama nyingine? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comments. Lakini ndivyo hivyo, Mzee Wasira sasa ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.